Si unanielewa? Mimi begi ninalo.
Pamoja na kuwa na upendo ulionionyesha, lakini hakunitosha mume wangu. Nisamehe mume wangu. Mume wangu, nilienda kwa mtaalamu akanipa dawa. Dawa ambayo ilikupelekea wewe kupofoka hayo macho. Na kiukweli nimefanya vitu vya ajabu vingi sana mume wangu. Ile siku, unakumbuka ile siku unahisi kuna mtu kaingia ndani? Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli niliingiza mwanaume. Nisamehe mimi mume wangu. Nimekosa. Nimekosa. Nisamehe mume wangu.
Na wala sijaibiwa mali za watu. Na ulipokuwa hujitambui, ningekuwa kweli nimeibiwa. Na hisi ni dakika zile zile au ni saa ile ile, mimi ningekuwa mpaka sasa hivi niko polisi. Kinachofuata ni kwenda jela. Mpaka dakika ninapoongea naweza nikasema wewe sio mke wangu. Na hustahili kuishi hapa, na wala hustahili kuishi na mimi au kaniita mimi mmeo. Na hiki kichambo au maneno ambayo nakupa wewe mwanamke usiojitambua, usiojielewa, ni haki yako. Kwa hiyo Angel, naomba kamchukulie mizigo yake na aweze kuondoka.
Ngoja kwanza. Ngoja.
Si unajua nilipokuwa nimeiweka, nilipokuwa nimeiandaa eh?
Sija mume wangu.
Mume wangu, mbona usemi chochote?
Mke wangu, unajua ni mtu wa ajabu sana. Huwa kunifanyia mimi hivi kweli mke wangu? Mke wangu, mimi nilikukosea nini? Ni kitu gani nilikufanyia kibaya mpaka unifanyia hayo?
Nisamehe mume wangu. Najua unanipenda sana mume wangu. Nisamehe mimi. Nisamehe mume wangu. Sitarudia tena na kuahidi. Nisamehe.
Nimeona.
Ume?
Naona. Asante Mungu.
Mume wangu naona.
Nimeona.
Asante Mungu.
Kimya!
Basi naomba nisikilize kidogo, at least dakika moja tu.
Usinisumbue. Hamna mazungumzo. Hamna.
Sasa mimi unavyonifukuza sasa hivi na hii hali nilionayo, unafikiri mimi naenda wapi? Mwili wangu wenyewe umedhoofika namna hii. Alafu isitoshe jioni sana saa hizi, mimi naenda wapi? Wapi? Kimbilio langu ni wewe, sina mwingine zaidi yako. Mume wangu, nisikilize basi, nisaidie, nisaidie.
Niache! Nikusaidie nini? Nahisi kama unielewi vizuri.
Ah!
Niko serious. Wewe toka toka. Toka toka.
Asante Mungu. Mungu naona.
Mume wangu.
Ndio naona. Yaani nikwambia kitu mke wangu?
Ndio mume wangu.
Mimi nimekusamehe.
Asante mume wangu.
Lakini wewe sio mke wangu tena.
Hapana.
Hivi wewe ni mke wa aina gani? Mke wa namna gani labda nijue?
Hapana.
Hivi mimi nimekukosea nini mpaka umeenda kunifanyia mimi vitu kama hivi? Umeenda kwa mtaalamu umenipofua. Ukaona haitoshi, ukaamua niingizie hadi wanaume ndani. Nimekufanyia nini mke wangu? Mbona kuwa na tamaa hivyo?
Samehe mume wangu tafadhali.
Nisikilize. Hivi ninavyozungumza hivi, hapa kwangu unaondoka.
Hapana.
Siwezi kukubali kuishi na mwanamke ambaye ni katili, muuaji, mbaya, mbinafsi. Utaondoka hapa kwangu.
Hapana mume wangu. Ni kosa moja tu tafadhali. Naomba nisamehe, tuanze upya. Nakuahidi. Nakuahidi sitarudia tena.
Yangu, umesikia?
Nitatulia kwenye ndoa yangu mume wangu. Nisamehe.
Mwanamke gani wewe? Shetani mkubwa. Nahangaika kwa ajili yako, natafuta kwa ajili yako, napigwa na jua kwa ajili yako, nanyeshewa na mvua kwa ajili yako, alafu ya kunilipa hivi? Mwanamke gani wewe usiyekuwa na huruma?
Nisamehe. Nisamehe mimi mume wangu jamani. Nimekosa. Sirudi tena. Sirudi tena. Sirudi tena mume.
Nakuomba kuanzia sasa hivi ninapozungumza, chukua kila kitu chako uondoke kwangu, sitaki kukuona. Haya, nyanyuka.
Hapa.
Kuwasawia waume zao ili wamiliki visivyo vyao, ili mradi wapate kiki. Kwenye maisha haya usimwamini mwanadamu, hata wa karibu yako anaweza kukukausha damu. Mnapanga ili anapanga lake, akuthamini la mashosti zake, anawathamini binadamu hawana jema. Binadamu hawafadhiliki.
Basi sukari kama ulivyoweka jana.
Bwana mkitakasi ungekoroga mwenyewe kwani hujaiona? Maana chai nini? Chai iwe tamu.
Alafu kuna michai chai. Kuna majani mengine. Ile uliweka nini tena? Basi sielewi.
Yaani wewe mume wangu kila siku, yaani wewe unagubu hivi inaweza kapita siku hata tujazinguana. Kwa hiyo unataka kila siku ladha ile ile ladha moja tu. Yaani mtu leo unajipanga unasema hivi ngoja leo nimpunguze nina nini nibadilishe mume wangu ladha. Kila siku mchai chai leo nimweke mdalasini. Imeshakuwa nongwa. Hey, hatari.
Uweke michai chai.
Alafu mume wangu nataka tuongee. Nataka tuongee lakini naomba tusikilizane. Ninachokiongea naomba na leo unielewe, unisikilize na mimi yani uone japo hata siku moja uone kama mke wangu leo kaongea pointi nimsikilize kwa sababu wewe hujawahi kunielewa.
Kwa mimi nimekuwa mfalme njozi. Mawazo yako wewe mimi niyajue. Haya nikukatisha kuzungumza au nikukatisha maongezi sielewe mimi umeongea kitu gani?
Nisikilize kwa makini. Mimi nataka wale wapangaji wetu kule, wale wapangaji tuwahamishe. Sasa nini unashtuka nini? Sasa.
Sasa mume wangu, mimi nataka nikuulize. Hivi wewe unaona wale wapangaji wamekaa pale wana faida gani?
Karibu.
Asante.
Karibu mama.
Asante. Samani, hapa ndio kwa Mr. Frank?
Yeah, ndo hapa.
Haya, asante. Mimi mama yake na Angel.
Ah. Mama na Angel?
Ndio, mimi mama yake Angel.
Ah, basi sawa mama. Karibu, karibu kae.
Asante mwanangu.
Karibu mama.
Asante mwanangu. Ila nimesuasua kufika hapa bila mwanangu Maxi sijui ingekuwaje.
Ah, hauna mbona hapa pa kawaida tusema ukiwa mgeni ni kweli lazima pakusumbue. Lakini ni sehemu rahisi sana kufika.
Na Angel yuko wapi?
Angel kuna sehemu nimemwagiza mara moja. Nahisi atachukua kama siku kadhaa hivi mpaka kurudi.
Oh. Sawa. Lakini mwanangu, mimi kilichonileta hapa mpaka kufika hapa nyumbani kwako ni kwa ajili ya mambo ya huyo Angel.
Nyumba yetu tumeipanga kwa maslahi yetu. Tumesema tujenge nyumba, tupangishe, tupate kuendelea na maisha yetu, lakini imekuwa hela yangu mimi mwenyewe. Kutoka haitoki mpaka nikaitolee jasho, nikawaombe, nikawafuatilie, nikawafanye mpaka unakuja kuipata hela hoi. Maana yake nini sasa? Wahame, tutafute mpangaji anayeweza kulipa kwa wakati akae.
Umemaliza sasa kusema. Wewe hivi unavyoona unavyokaa hapa kwenye nyumba, unaona kama vile ndio maisha yamepatia. Unakula, unalala, unaona kama umeyapatia, si ndio? Wale nao ni binadamu. Wale nao wana shida zao. Wametuomba sisi tuvumilie kidogo ili nipate hela nilipe. Leo hii unataka kuwahamisha, uhamishe ili wewe. Tuwavumilie.
Tuwavumilie mpaka lini? Kwa hiyo unavyoniambia nimekaa hapa, kwa hiyo unasakama mimi. Yaani wewe unanisakama mimi. Sasa mimi nimekaa hapa, unakuwa mimi nakula bure, nimekaa bure. Mimi hapa si kwangu, wao pale kwao.
Na wao kule ndio wamepanga. Tuwavumilie.
Sasa wamepanga, mbona hela walipi kwa wakati? Au wewe hela unapewa wewe unafanya mambo yako?
Mimi.
Sasa kumbe nikueleweje?
Nisikilize. Nisikilize. Swala la ile nyumba kuhusiana na wale wapangaji, hebu tuachane nayo. Tutakuja kugombana mimi na wewe.
Yaani hapo kwenye sio utaunua ugomvi.
Angel anataka arudi shule. Manake hapo nyuma nilikuwa yani nimevurugwa sana, nilikuwa sina hela. Nilikuwa nimechanganyikiwa yani kiuchumi, uchumi wangu ulishuka sana. Kwa hiyo sasa hivi kidogo Mungu kanisaidia kidogo. Kwa hiyo nataka nimrudishe mwanangu shule.
Okay. Sawa mama, uko sahihi. Ila samahani mama.
Bila samahani mwanangu.
Nilikuwa nakuomba kitu. Ni kwamba ile jukumu la kumsomesha Angel nilichukue mimi.
Kweli mwanangu?
Ndio mama.
Unamaanisha?
Yeah.
Asante Mungu jamani. Asante sana mwanangu, ndashukuru kwa kweli. Ndashukuru sana.
Mama, unajua Angel ni mtoto mzuri sana. Ni mtoto ambaye anajitambua. Pia ukiacha kujitambua, ni mtoto ambaye kanisaidia mambo mengi sana.
Asante sana Mwenyezi Mungu.
Kwa mama, niko naomba ile jukumu mimi nilichukue. Angel atasoma pia akiwa anakaa hapa.
Mungu akubariki sana.
Kwa hiyo mama, kuhusu hilo usijali, mimi nitalisimamia. Angel atasoma kama vile ni mwanangu au mdogo wangu wa kuzaliwa tumbo moja.
Asante mwanangu. Nashukuru sana mwanangu. Nashukuru sana, yani sana. Yani sana.
Haina shida mama.
Sikutarajia kabisa. Nashukuru sana mwanangu.
Amina mama, usijali kwa hiyo.
Kwa sababu na mimi mwenyewe ndio maana nilikuwa nakwambia kabla sijaanza hii mada nilijua huko tutatokea. Wewe kama kuna mpango mwingine unaofanya naomba uniambie. Mimi sio mtoto mdogo.
Wale ndugu zako.
Mimi tena nafanya kila wewe hivyo unanionaje wewe?
Wewe usinionyeshe kidole.
Wewe unanifikiriaje wewe?
Nakufikiria nini? Sasa wale ndugu zako au wanawake zako, mbona mimi sikuelewi? Nini? Unaandika unasoma hiyo?
Wake zangu, wanawake zangu mimi.
Sasa nisikize nikwambie, nishakuvumilia, nishakuchoka na maneno yako. Utajua mwenyewe wale wanahama.
Wewe wale hawahami na lolote unyafanya na wale watabaki hapa hapa.
Hey. Wanahama.
Wewe. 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 Fanya minywele kama mwendawazimu. Yu wale hawahami na wale wendi kokote.
Wale watahama.
Wewe usinitishe bwana wewe. Kwenda bwana ndani huko.
Nenda kafanya nini?
Kwenda ndani.
Nasema hivi, na nikitoka hapa nani anakubadilisha nguo kesho naenda kwa Nox wanahama. Utaenda kokote ukashtaki. Shazoea kuwapelekesha pelekesha wanawake zako wapita kwa nyuma eh. So mimi. Wewe unawatetea wale, wewe wanakusaidia kitu gani wewe?
Hivi wewe unanichukuliaje wewe? Wewe unanichukuliaje mimi? Wewe unanichukuliaje mimi? Nitakupiga wewe. Wewe nitakupiga mimi wewe.
Wewe njoo nipige, njoo niue. Si ushazoea kupiga wanawake? Njoo nipige.
Wewe nitakupiga wewe.
Unipige.
Wewe nitakupiga.
Unipige tupigane. Siku hizi kuna mwanamke wa kumtetea. Serikali yenyewe inasema mwanamke uko juu kuliko mwanaume. Nyenyuka unipige. Changanye mimi hapa.
Jinga kabisa. No, no, no. Nakufumua wewe. Mbwa.
Sijali kwa hilo. Aise. Basi haina shida mama. Ngoja nikuletee maji.
Nashukuru sana mwanangu.
Usijali mama.
Kwa hiyo naweza nikabaki kumsubiri Angel hapo mpaka afike.
Ah, ndio mama, usijali. Kwa hiyo utabaki hapo utamsubiri mpaka atakaporudi.
Sawa mwanangu.
Zako nyumbani mama.
Nyumbani nzuri tu mwanangu. Nzuri kabisa.
Wanaendeleaje huko?
Wanaendelea vizuri kabisa. Na wewe hujawahi niona tena umeshtuka.
Baby.
Mpenzi wangu.
Kwa leo nini tena? Mbona mdomo tena una nini?
Tena hamna bwana.
Sasa mna wakati mimi naona hii nini?
Unajua tena bure.
Sasa mke wangu anazidi siku hizi kuendelea kugombana na mimi kila siku. Yote kwa yote kwa sababu yenu. Anaona kwamba hamlipi kodi. Eh? Lakini pia ikiwa barabarani mnakutana naye mnatambiana, unamtambia, tambua yule ni mke wangu. Na hayo mnayofanya ni tofauti kabisa. Natambua bado mimi naendelea kukaa karibu na wewe ili mradi haya mambo yaende sawa sawa. Eh? Sasa kutambiana kumeanzia wapi?
Mpenzi wangu, mbona ni uongo? Mke wako mbona muongo? Mbona sio kweli?
Okay. Okay, hebu tuachane nazo. Eti.
Isitoshe, wewe unamsikiliza sana mke wako, unisikilize mimi.
Kwani unasema hivyo? Okay. Uko okay?
Anakupenda.
Yataisha haya. Utaendelea kukaa pale pale. Na mimi yule wana nisumbui. Nitadili naye mwenyewe, sawa? Tabasamu basi.
Haya ndio maneno sasa mpenzi wangu. Mimi ndio maana nakupenda.
Mtoto mweupe ukiwa pamoja chumbani huna hata haja ya kuwasha taa.
Wewe tena hizo sifa zako zimezidi.
Kwa hiyo sasa mimi nilipata salamu, niliambiwa kwamba unatafuta nyumba ya kukaa, nyumba umeuza. Nikaona ngoja tu nimwambie mimi pale nyumba ninayo, nyumba nzuri, haina kipengele chochote. Wewe unaonaje uje ukae pale?
Kwanza niseme nashukuru sana mamangu. Najua umepata taarifa kuwa nimeuza ile nyumba yangu na sasa hivi natafuta sehemu ya kukaa, na unataka unisaidie, una nia kabisa kunisaidia. Ila nachojiuliza mama, mbona imekuwa ghafla sana? Yaani umeng'ang'ania sana hichi kitu uje kukaa pale kwako. Kwani kuna nini?
Sio ghafla. Mimi nyumba ninayo. Wapangaji wangu pale wananisumbua. Yaani pale nilikuwa natafutia sababu siku nyingi waondoke.